Mchambuzi wa Crown FM Jemedari Saidi amewaacha mdomo wazi mara baada ya kumzungumzia Feisal Salum Abdallah kwamba kitendo ambacho amekuwa akikiendekeza kwa hivi sasa kwenye soka la maisha yake ni kwamba siku moja anaweza akaja kuiga kile alichokifanya Ibrahim Ajibu Migomba, ambaye tayari alichezea kwenye klabu ya Azam FC, akachezea klabu ya Simba na klabu ya Yanga, na ikumbukwe kwamba ye mwenyewe pia alisha kupata dili la kwenda TP Mazembe, lakini bado akasita sita na mambo yakawa ni mengi. Sasa nafikiri chuki hii ambayo imeonekana kwa baadhi ya mashabiki kwamba hawajapendezewa na kauli ya Jemedari Saidi, kwa sababu wanaamini na huo ni uhalisia kwamba Jemedari Saidi ni mchambuzi mkubwa na maarufu, lakini ana ule usimba ndani yake. Sasa huenda kitendo cha Simba kimemkosa pia mchezaji Feisal Salum Abdallah, na ndio maana pia hata Ahmed Ally msemaji wa klabu ya Simba pia na mwenyewe aliweza kuzungumza ni kama hakupendezewa na kile ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu ameweza kuzungumza kwamba Simba haijawahi kumhitaji Feisal, akati ni jambo ambalo ni la uongo na ni uzushi ambao ameutengeneza msemaji wa klabu ya Simba. Na hata kwa Jemedari Saidi ambaye ni mchambuzi wa Crown FM, kitendo cha kuzungumza kwamba labda Feisal anaweza akaja kuwa kama Ibrahim Ajibu, hayo ni maisha mengine ambayo tunazungumzia, yani hiyo ni next maisha na next life ambayo mchezaji ambaye mwenyewe ndo atakuja kuamua aje kuishi maisha gani. Lakini imeonekana kwamba povu hilo limeweza kumtoka kwa sababu Feisal ameendelea kusalia kwenye klabu ya Azam na hakukubaliana pia na kile ambacho kilikuwa kinahitajika kwenye mwongozo wa kwenda kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Lakini na imani Feisal kama angekuwa na 100% ya kuitaka klabu ya Simba kwenda kuitumikia, basi sidhani kwa dirisha hili la usajili kama kungekuwa na shida, kwa sababu mwekezaji wa klabu ya Simba alifanya jitihada kadri ya uwezo wake, na hata uongozi wa klabu ya Simba walifanya uwezekano wa kila lililokuwa linawezekana, lakini mwamba aliweza kugoma na bado ameendelea kufurahia maisha yake kwenye klabu ya Azam FC, na huku kocha Florent Ibenge akiwa na imani na kijana huyo.